Ni kama siku mbili mfululizo maandamano yanaendelea katika jiji la Marekani pamoja na dunia nzima inaweza kupinga kile kitendo ambacho mtu mzima George Floyd aliweza kufanyiwa na askari, ambapo walimkaba shingoni na kuweza kupelekea umauti, mshikaji akaweza kupotea kwa staili kama hiyo. Baada ya klipu ambayo iliweza kurekodiwa katika tukio ambalo lilikuwa linamtokea mtu mzima George Floyd mpaka anaweza kukata umauti, anaweza kupoteza maisha, ambapo alikuwa akilalamika kwamba askari, nashindwa kupumua, naomba nisaidie niweze kupumua. Almost kama dakika 8 jamaa akaweza kukata moto na kuweza kufariki dunia. Ilianza kama vuguvugu baada ya klipu hiyo kuanza kuenea taratibu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ikaanzia huko Instagram, Facebook, Twitter, kila sehemu ikaweza kusambaa klipu hiyo, na hatimaye kila mtu aliweza kupinga ubaguzi wa rangi ambao unaendelea nchini Marekani. Mmoja kati ya big story alikuwa ameweza kuishare Roma Mkatoliki, ambaye hivi karibuni alikuwa anatamba na ile ngoma yake ya Kaka Tuchati. Of course ni ngoma kubwa ambayo imeweza kupelekea kuchangishwa kwa pesa za kununua mashine ama zile ventilator kwa ajili ya upumuaji kuweza kusaidia nyumbani ama plus 255 TZ. Roma Mkatoliki ameweza kuzungumzia binafsi yake baada ya watu waliokuwa wakimuhusisha na maandamano hayo ambayo yalikuwa yanaendelea hasa huko nchini Marekani, State House na majimbo mbalimbali ambapo watu wengi wameweza kuandamana kupinga racism ama kupinga ubaguzi wa rangi. Sasa Roma Mkatoliki kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kufunguka katika kile ambacho alikuwa akilalamikiwa yeye kama yeye binafsi yake Mtanzania ambaye yuko Marekani. Roma Mkatoliki kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti caption aliyoweza kuandika kwamba mtangazaji kanipigia simu akaniuliza, Roma, why hatukuoni ukiandamana au kikemea mtandaoni yanayoendelea huko Marekani kama wanavyofanya wasanii wenzio wa Bongo, yani Black Lives Matter. Nikamjibu, ninapokemea Tanzania siwaoni hawa wasanii wakikemea kama mimi, so ni zamu yao nao. Akaweza kuweka hashtag ya kakata simu why. Akaweza kuandika caption kwamba kosa langu ni nini mpaka anikatie simu. Of course ni emotion ambazo ameweza kuzionyesha Roma Mkatoliki baada ya kuzungumza na mmoja kati ya waandishi wa habari, lakini ameweza kumuuliza swali kama hilo, baadaye akakata simu baada ya kupewa jibu hilo. Roma Mkatoliki ameweza kuposti na kuuliza kosa lake ni nini hapo katika jibu ambalo ameweza kulijibu, kitu ambacho alikuwa akimaanisha kwamba nyimbo nyingi za Roma zimeelekea sana kukosoa na kukemea maovu ambayo yanaendelea duniani, hasa maybe kwa Watanzania, anawatetea Watanzania, lakini wasanii wa hapa hapa Bongo of course hawajawahi kuibuka vichwa mbele na kuanza kukemea ishu kama hizo. Roma Mkatoliki amesema yupo kimya katika swala kama hilo, hajaweza kuandamana. Mbona wasanii wa Bongo wao hawakemei ya nyumbani? Ndio maana naye ameona akae kimya, sasa hivi ni zamu yao. Nini maoni yako wewe mfuatiliaji wa Real Time TV katika kile ambacho ameweza kukijibu Roma katika swali ambalo ameweza kuulizwa? Kwa pamoja ninasema rest in peace George Floyd kwa kuweza kupoteza uhai wako leo hii. Umeleta tahamaki dunia nzima, kila mtu anakuzungumzia wewe. Rest in peace George, wherever you are. Ebana, shukrani sana. Hiyo ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.